لبيك ثار الله، نحن مبرة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف خلقه أجمعين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. ولعنة الله الدائم على أعدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما وارزقني فهما وافتح قلبي بالعلم والمعرفة برحمتك يا أرحم الراحمين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: شعبان شهري، من صام يوما من شهري وجبت له الجنة. وروي أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: شعبان شهري، فمن صام يوما من شهري كنت شفيعه يوم القيامة، ومن صام يومين من شهري غفر الله lahu ma taqaddama min dhanbi. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi. Ndugu zangu, tunaye furaha ya kuwafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka tumeweza kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao unanasibishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Na ni mwezi ambao umejaa fadhila nyingi, ambapo miongoni mwa fadhila ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban ni kwamba mwenye kufunga ndani ya masiku haya ya mwezi huu basi ana fadhila nyingi na malipo mengi ambayo anakutana nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa fadhila ambazo anakutana nazo ni zile fadhila zinazotokana na kufunga, kwani ujira wake ni kwamba Mwenyezi Mungu anaifanya pepo kuwa ni lazima kwa huyu mja ambaye amefunga siku moja katika masiku ya mwezi wa Shaaban. Lakini katika fadhila zingine pia ni kwamba mwenye kufunga katika mwezi huu ambao umenasibishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni kwamba atapata shafaa ya Bwana Mtume Muhammad siku ya Kiyama. Lakini mwezi huu una fadhila nyingi zaidi, ambapo ndani ya mwezi huu kuna mazazi matukufu ya watu ambao ni kioo na ni kiigizo chema kwa Waislamu wote, bali ni kwa Mashia hasa ulimwenguni kote. Nazungumzia mazazi ya Al-Imamu Zainul Abidin, nazungumzia mazazi ya Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam, lakini pia nazungumzia mazazi ya Abul Fadhl Al-Abbas alayhi salam, Babul Hawaij. Mazazi haya ambayo yameambatana ni kwamba yote ni kiashirio cha uwepo wa fadhila nyingi ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Lakini kuna mengi ya kujifunza kutokana na mazazi haya, ambapo baada yake yatafata mazazi matukufu ya imamu wa zama zetu, imamu msimamizi wetu, imamu wetu ambaye yupo hai Kwa ajili ya kutuongoza, kwa ajili ya kututoa katika dhulma na kuturudisha katika haki, kututoa katika giza, kuturudisha katika nuru. Si mwingine ni Alimamu Alqaimu Alhujjati Almuntadharu Almahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Ndugu zangu, kama ilivyo kawaida ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapoteua viongozi wake huwa anawatambulisha kwa waja wake. Lakini Mwenyezi Mungu kuna waja wengi amewataja ndani ya Qur'ani. Sababu ya kutajwa kwa waja hao, hasa wale manabii na mitume ambao wametajwa ndani ya Qur'an, ni kwa ajili ya kuja kuwa ni ibra, kwa ajili ya kuja kuwa ni kiigizo chema, kwa ajili ya kuja kuwa ni sababu ya uongofu kupitia wao. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusita kutuelezea historia ya manabii, akaelezea uumbaji wa Nabiullahi Adam, akaelezea historia ya Nabiullahi Nuh, akaelezea historia ya Nabiullahi Ibrahim, akaelezea historia ya Nabiullahi Hud, Nabiullahi Saleh, Nabiullahi Idris. Manabii wengi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea katika Qur'ani yake. Lakini pia hata wakina mama ambao wana nafasi kubwa ya kubadilisha taswira na fikra na muonekano mzima wa kiimani, namna unavyopaswa kuwa kwa mwanamke. Mwenyezi Mungu ametutajia historia ya mama yetu Hawa, ametutajia katika Qur'ani historia ya mama yetu Asia, akatutajia historia ya mama yetu Maryam, na vile vile akatutajia historia ya mama yetu Fatima Zahra salamullahi alaiha. Hivyo ni katika sunna za Mwenyezi Mungu kututajia baadhi ya watu ambao amewataja katika Qur'ani ili ije kuwa ni sababu ya uongofu kupitia wao, ije kuwa ni sababu ya kuzidi kupanda imani kwa kuijua historia yao na kujua maisha yao. Na sisi katika mtiririko wa uongozi wa Kimwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo nataka nimzungumzie Abul Fadhl Abbas na umuhimu aliyokuwa nao katika harakati nzima za kupambania Uislamu huu mtukufu ambao leo hii tunajivunia kwamba umetufikia na sisi tumepata fursa ya kuwa ndani ya dini hii tukufu. Abul Fadhl Abbas ni mtu ambaye alikuwa na umuhimu sana katika kutetea maslahi ya dini ambayo imeletwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo uwepo wake katika zama zile na katika harakati zile ndiyo sababu au ndiyo chachu kuu ya leo hii Uislamu umetufikia kama ulivyo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo mwenye kutaka kukuza imani yake, mwenye kutaka kupandisha daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutaka kuwa na fadhila nyingi sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inampasa pia aweze kufahamu historia ya bwana huyu mtukufu. Inampasa pia aweze kujua huyu mtu alikuwa na kazi gani, huyu mtu alifanya kitu gani. Inakuwaje kila anapotajwa Imam Hussein lazima atajwe na yeye? Kwa nini wasitajwe wengine? Hivyo Kuna udharura wa sisi kuweza kugeukia maisha yake na kuweza kujifunza yale ambayo yanapatikana katika maisha yake matukufu. Abul Fadhl Abbas amezaliwa tarehe 4 ya mwezi wa Shaaban mwaka wa 26 Hijiria. Yeye si mtoto wa kwanza wa Amirul Mu'minin, bali ni mtoto wa kwanza wa mke wa pili wa Amirul Mu'minin ambaye ni Fatima binta Hizam al-Kilabia, mke ambaye aliolewa na Amirul Mu'minin baada ya kufariki Fatima Zahra alayha salam. Hivyo baada ya kufariki Fatima, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib anamwambia ndugu yake Aqil kwamba wewe ni mtambuzi wa koo na familia za Kiarabu, niangalizie katika koo na familia ambayo nitapata mwanamke anayetokana na koo za watu mashujaa, aje kunizalia kijana shujaa ambaye atasimama na ndugu yake Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam Karbala kwa ajili ya kutetea dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riwaya inasema ruya anna Amira al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam qala li akhihi Aqil ibn Abi Talib wa kana nasaba aliman bi akhbari al-arabi wa ansabihim faqala abghi imra'a qad waladatha fuhulatin min al-arab liatazawajaha fatalida li ghulaman farisa. Faqala lahu Aqil aina anta an Fatima bint Hizam al-Kilabiyya al-Amiriyya fa innahu laysa fi al-arabi ashja' min abaiha wala afras. Fatazawajaha Amirul Mu'minin fawaladat lahu wa anjabat. Riwaya inatuambia kwamba Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alimwambia ndugu yake Aqil, na Aqil alikuwa ni mtambuzi wa nasaba na familia za Kiarabu. Akamwambia kwamba mimi ninataka mwanamke ambaye amezaliwa na anatokana na familia za kishujaa ili niweze kumwoa aje kunizalia kijana ambaye atakuja kuwa ni shujaa mkakamavu. Aqil ndugu yake Amirul Mu'minin anamwambia, unamuonaje Fatima binta Hizam al-Kilabiyya al-Amiriya? Basi Amirul Mu'minin alirizika na yale maelezo kutoka kwa ndugu yake Aqil, fatazawajaha Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin akamuoa, kisha akamzalia watoto ambaye wa kwanza wao walikuwa ni Abul Fadhl Abbas, lakini wa pili ni Uthman, na watatu ni Abdallah, na wanne akawa ni Jaafar. Wote waliweza kuuawa mashahidi katika ardhi ile ya Karbala. Ndugu zangu, Abul Fadhl Abbas ana majina ambayo anafahamika nayo. Jina lake la kwanza ni Qamaru Bani Hashim. Qamaru Bani Hashim kwa maana ya kitu ambacho kinang'aa, kinapendeza, ni kama vile mwezi ambao umechomoza katikati ya masiku, katikati ya mwezi muandamo. Wakati ambapo kuna giza, mwezi ule ukichomoza unaleta nuru. Hivyo kwa kutokana na utukufu aliokuwa nao Abul Fadhl Abbas aliweza kuitwa Qamaru Bani Hashim. Lakini pia anaitwa Babul Hawaij. Yeyote yule mwenye kumwelekea akiwa na haja, akiwa na tatizo, akiwa na lengo anataka kutimiza, akanuia na akatawasal kupitia huyu Abul Fadhl Abbas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkidhia haja zake. Katika majina mengine anaitwa Saqa, kwa sababu katika kazi kubwa aliyokuwa akiifanya katika viwanja vya Karbala ilikuwa ni Akisimamia uwepo wa maji katika jeshi la Al-Imamu Al-Hussein Aba Abdillahi, na kwamba yeye pia ndiye alikuwa akitawala kumnywesha maji kaka yake tangu alipokuwa mdogo. Katika malezi yake, mama yake alimfanya Abul Fadhl Abbas kazi yake kubwa, ndugu yake Al-Imamu Al-Hussein akisikia kiu, yeye awe wa kwanza kumpelekea maji. Ndio maana alikuwa akiitwa As-Saqa. Lakini pia katika majina ambayo anafahamika nayo ni Sab'ul Qantara. Sab'ul Qantara ni jina la mto Furat, jina jingine linaitwa Sab'ul Qantara, na ni ameitwa jina hili kwa sababu ya yeye kuuliwa ni pale ambapo alitaka kutumia juhudi kubwa kwenda kuchota maji ili kuifikishia familia ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, na kwa juhudi zake zote lakini aliweza kuuliwa pembeni ya mto Furat. Lakini katika majina mengine ambayo anaitwa nayo ni Kafili Zainab, msimamizi wa Zainab, kwa sababu yeye kama kaka na Zainab kama dada alikuwa na majukumu ya kuweza kuhakikisha ulinzi kwenye mahema waliokuwepo wanawake, na katika usimamizi wa Zainab kwa wanawake wenzake. Lakini Zainab naye alihitaji msimamizi, msimamizi wake alikuwa ni Abul Fadhl Abbas. Na katika majina mengine anaitwa Batalu Sharia, shujaa ambaye alikuwa akiipambania sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusimamiwa kwa dini, kusimamishwa misingi ya dini, kusimamishwa itikadi sahihi za kimwenyezi Mungu ambazo alizokuwa akizipigania Aba Abdillahi al-Hussein alayhi salam. Lakini katika majina mengine pia alikuwa akiitwa Hamilul Liwa, mshika bendera. Na kama tunavyofahamu kwamba katika vita yule ambaye ana ushujaa wa hali ya juu na mwenye uelewa wa vita, lakini mwenye kuwa na nasaba karibu na familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo aliyekuwa akipewa bendera. Bendera ile ilikuwa ina maana ya kwamba mtu huyu ni shujaa, anawakilisha ushujaa, lakini mtu huyu anatokana na familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika sifa zake ambazo tunaelezewa na Alimamu Sadiq alayhi salam, anatuambia kana ammuna al-Abbas ibn Ali nafidhul basira aslabul iman jahada ma'a Abi Abdillahi wa abla bala'an hasana wa madha shahidan wa kad kana sahibu liwa'i al-Husayn wal liwa'a huwa al-alamu al-akbar wala yahmiluhu illa ash-shuja'u ash-sharif fi al-mu'askar. Aba Abdullah al-Imam Sadiq, Aba Abdullah al-Imam Sadiq anatuambia ya kwamba alikuwa baba yetu mdogo Abul Fadhl Abbas ni mtu mwenye maono, mwenye mtizamo, mwenye kuelewa, lakini alikuwa na imani isiyotetereka, imani iliyothabiti, na alipigana jihad pamoja na baba yangu Aba Abdillahi al-Husaini alayhi salam, na akatimiza yale ambayo alipaswa kutimiza katika sura nzuri mpaka alipokufa shahidi. Na yeye Abul Fadhl al-Abbas ndiye aliyekuwa mshika bendera wa al-Imam al-Husaini alayhi salam, na mshika bendera ni mtu ambaye ni mwelewa mkubwa, ni msomi mkubwa, na hashiki bendera isipokuwa ni mtu shujaa mtukufu katika jeshi. Na katika riwaya nyingine ambayo Anatunukulia Al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam akimwelezea baba yake mdogo vile vile Abul Fadhl Abbas, anasema rahimallahu al-Abbas falakad athara wa abla wa fada akhahu binafsihi hatta quti'at yadahu faabdalahu Allahu azza wa jalla bihima janahaini yatiru bihima ma'a almalaika fil janna kama ja'ala li Ja'far ibn Abi Talib wa inna lil Abbas 'inda Allahi tabaraka wa ta'ala manzila yaghbituhu biha jami'u ash-shuhada'a yawm al-qiyama. Al-Imamu Zainul Abidin wakati anamwelezea sifa za baba yake mdogo Al-Imamu Abul Fadhl Abbas anasema Mwenyezi Mungu amrehemu Abul Fadhl Abbas. Kwa nini? Hakika aliacha athari na alisimama kidete pamoja na kaka yake kwa nafsi yake mpaka akakatwa mikono yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaibadilisha mikono ile kuwa mbawa, ataruka nayo pamoja na malaika katika pepo yake Mwenyezi Mungu, kama vile alivyobadilisha mikono ya baba yake mdogo Abul Fadhl Abbas ambaye anaitwa Jaafar ibn Abi Talib, naye alikatwa mikono na Mtume Muhammad akamwambia Mwenyezi Mungu atakubadilishia mikono hiyo kuwa mbawa ambayo utapaa nayo katika pepo ya Mwenyezi Mungu pamoja na malaika. Kisha Alimamu Zainul Abidin anaendelea kusema wa inna lil Abbas inda Allahi tabaraka wa taala manzila yaghbituhu biha jami'u shuhadaa yawm alqiyama. Hakika Abul Fadhl Abbas mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana cheo ambacho anawazidi nacho mashuhada wote siku ya Kiyama. Ndugu zangu, hizi ni baadhi ya sifa ambazo nimeweza kuzitaja, zimenukuliwa kutoka kwa Alimamu Sadiq na nyingine kutoka kwa Alimamu Zainul Abidin. Ana sifa nyingi sana. Katika sifa zingine ambazo anajulikana nazo Abul Fadhl Abbas ni elimu aliyokuwa nayo, elimu ya dini yake aliyokuwa nayo, kwa sababu amelelewa na baba mwenye elimu, baba ambaye ni miongoni mwa mababa wa umma huu, si mwingine ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatu rabbi wa salamuhu alayhi. Lakini pia salabatul iman, imani iliyokuwa haitetereki, imani iliyo thabiti, imani ambayo hakuna hata doa la shaka kutokana na imani aliyokuwa nayo. Ndugu zangu, malezi ya Abul Fadhl Abbas Amirul Mu'minin, kama nilivyoelezea katika riwaya ya kwanza, sababu ya kuzaliwa kwake ilikuwa ni kwa ajili ya kumsaidia ndugu yake Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam katika harakati ile ya kupambania Uislamu na kutetea Uislamu. Hivyo malezi yake yalikuwa ni kwa ajili ya kutimiza lengo hilo, lengo la kutetea Uislamu, lengo la kupigania Uislamu. Hivyo malezi yake yakawa Mwenyezi Amirul Mu'minin anamuandaa mazingira ya kuwa shujaa, na alisimamia Abul Fadhl Abbas alayhi salam alikuwa ni mtu shujaa, na Mwenyezi Mungu alimjalia kuwa na umbile kubwa. Tunaambiwa kwamba Abul Fadhl Abbas alikuwa na mwili mkubwa na ni mrefu kiasi kwamba hata akikaa juu ya farasi alikuwa anaweza kukanyaga miguu yake chini, na umbile la mwili wake ni umbile la watu wenye uwezo na nguvu kubwa sana, maana yake ni mtu wa mazoezi. Tunaambiwa katika wakati Amirul Mu'minin anawafundisha watoto wake Namna ya kupambana vitani. Siku moja katika vita vya Jamal, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alimchagua Malik al-Ashtari kuwa ndiyo mshika bendera wake na kiongozi wa vita katika wakati ule, katika vita vya Jamal, vita ambavyo amesimama Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib kama khalifa ambaye amechaguliwa na watu kusimamia Waislamu. Si kwamba yeye aliwafata watu, bali watu walimfata yeye awe kiongozi wao. Na alikuwa akipigana na watu ambao walikuwa wameungana na Aisha binti Abi Bakr, watu ambao walikuwa wakipinga ukhalifa ule ambao walikuwa wamepewa Amirul Mu'minin kutokana na watu kumchagua. Katika vita vile alimchagua Malik al-Ashtari kuwa ndiyo kiongozi wa vita, mshika bendera. Amirul Mu'minin katika jeshi aliwaingiza pia watoto wake Al-Hasan wal Hussein, lakini alimwacha Abul Fadhl al-Abbas abaki nyumbani kwa sababu umri wake ni mdogo. Lakini Abul Fadhl al-Abbas alishindwa kuvumilia, akajua kwamba aliyepewa bendera na msimamizi mkuu wa vita ni Malik al-Ashtari. Alichokifanya, alichukua farasi wake na upanga wake, akaenda mbele kuzuia msafara usielekee vitani mpaka apambane na Malik al-Ashtari. Akamwambia Malik kwamba mimi nataka kwenda vitani na wewe, lakini Malik al-Ashtari anamwambia baba yako hajanipa ruhusa mimi kwenda na wewe. Akamwambia Malik al-Ashtari, kama tunavyofahamu Malik al-Ashtari alikuwa ni mtu shujaa sana, ana sifa zingine za elimu na uchamungu, lakini kiungo muhimu sana ambaye Amirul Mu'minin alikuwa akimtegemea, mpaka Amirul Mu'minin anamwambia Malik al-Ashtari, anta minni bimanzilati Ali min Muhammad, yani wewe Malik al-Ashtari ulivyo na umuhimu kwangu mimi ni kama vile umuhimu aliokuwa nao Ali kwa Mtume Muhammad. Hivyo wewe Malik al-Ashtari kwangu mimi una umuhimu sana. Sasa Malik al-Ashtari wakati anaelekea vitani, Abul Fadhl Abbas kazuia msafara. Waarabu wote walikuwa wakimuogopa Malik al-Ashtari kwa kuwa na yeye Mwenyezi Mungu alikuwa amemjalia umbo kubwa na nguvu, na watu wote walikuwa wakimuogopa kutokana na ushujaa wake. Lakini Abul Fadhl Abbas ndiye mtu pekee aliweza kusimama mbele ya Malik al-Ashtari. Anamwambia Malik al-Ashtari kwamba ima twende wote vitani au mimi na wewe tupambane hapa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Abul Fadhl Abbas alikuwa na ushujaa mpaka kusimama mbele ya Malik al-Ashtari. Malik al-Ashtari alipotizama namna ile kwamba huyu kijana, na kwa mujibu wa riwaya tunaambiwa lau Malik al-Ashtari angesema apambane na Abul Fadhl al-Abbas asingemweza. Ushujaa aliyokuwa nao Abul Fadhl al-Abbas, Malik al-Ashtari angesimama mbele ya Abul Fadhl al-Abbas wapambane. Akishinda Malik al-Ashtari aendelee na jeshi lake kuelekea katika vita vya Jamal, lakini akishindwa Abul Fadhl al-Abbas ataungana naye waelekee pamoja katika vita vya Jamal. Malik al-Ashtari kwa hekima akatizama akaona hawezi kupambana na kijana yule kwa namna alivyo, akaomba ruhusa kwa Amirul Mu'minin aende naye Abul Fadhl al-Abbas katika vita. Na tunaambiwa katika vita vya Jamal Amirul Mu'minin aliweka ulinzi kwa watoto wake kwamba anapopambana Imam Hassan wawepo baadhi ya maswahaba kumlinda asije kauliwa kwa sababu ni kiongozi baada yake. Anapopambana Imam Hussein wawepo baadhi ya watu kumsaidia kumlinda. Lakini alipokuwepo Abul Fadhl Abbas hakukuwa na mtu yote akimlinda. Abul Fadhl Abbas ndiye mtu pekee alikuwa anatoka kwenda kupigana katikati ya jeshi la maadui lilipo. Ni namna gani alikuwa shujaa? Mahala ambapo kuna maadui wengi, Yeye alienda katikati, anasimama peke yake kupambana. Lakini katika vita vingine vile vile, katika vita vya Siffin pamoja na Muawiya alipambana vikali sana, na katika vita vya Naharawan pia alipambana vikali sana. Hivyo katika upande wa kivita ana elimu kubwa sana kuhusiana na vita, na ndio maana kutokana na uelewa huo na ufahamu huo alikuwa ni nguzo kubwa sana kwa Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Jeshi la watu 72 wapambanaji, kuna watoto ndani yake, kuna vijana wadogo ndani yake, watu 72 liliweza kutikisa jeshi kubwa la zaidi ya watu 10,000. Hii yote ni kutokana na weledi ambao walikuwa nao viongozi, hasa huyu mshika bendera Abul Fadhl Abbas alayhi salam. Ndio maana pale ilipofika kipindi ambapo maswahaba wa Imam Hussein wote wameuliwa, familia yake wote wameuliwa, alipojaribu kwenda katika mto Furat kwa ajili ya kwenda kuchota maji alete katika mahema kwa ajili ya watoto na wakina mama, na akapambana mpaka nafsi yake ya mwisho na mpaka kuuliwa. Al-Imam al-Hussein alayhi salam anasema, alana inkasara dhahri wa qallat hilati, kwa kuuawa tu Abul Fadhl Abbas, kwamba sasa hivi uti wa mgongo wangu umevunjika, sina tena mbinu zaidi ya hapa. Maana yake tena hana matumaini tena, hana mlinzi tena, hana msaada tena kwa kuuliwa Abul Fadhl Abbas alayhi salam. Emtizama nafsi ya mtu huyu alivyokuwa na uchamungu na imani na mapenzi ya kweli ya dini ya Mwenyezi Mungu, lakini kumtambua kiongozi wa zama zake. Alipoweza kufika katika maji ya Furat, alichota maji lakini aligoma kunywa. Tunaambiwa pia hata farasi wake alimlazimisha kunywa maji, farasi wa Abul Fadhl Abbas na yeye aligoma kunywa maji. Ndio maana katika shairi lake matukufu Abul Fadhl Abbas anasema, ya nafs min ba'di al-Husaini huni wa ba'dahu la kunti an takuni hadha al-Husaini warid al-manuni wa tashrabina barid al-ma'ini tallahi ma hadha fi'alu dini. Abul Fadhl Abbas katika hali ile ya kiu alichokuwa nacho, lakini alikumbuka kiu ya ndugu yake Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, akasema, ewe nafsi, ewe nafsi, baada ya Hussein hebu kuwa na mvumilivu, na baada ya Hussein aslan wewe usinge kuwepo. Huyu ni Hussein ambaye anaelekea katika mauti, na wewe unakunywa maji ya baridi. Tallahi, naapa kwamba kitendo hiki si katika matendo ya dini yangu. Aliyamwaga yale maji, akachota maji katika mto Furat, akijaribu kuelekea kule yalipo mahema ya wakina mama na watoto ili aweze kufikisha maji. Hivyo kwa uchache, kwa mazungumzo haya kuhusiana na Abul Fadhl Abbas, nini tunakipata kutokana na historia hii? Historia yake ni ndefu na ni kubwa, lakini tunajifunza ya kwamba katika maisha yetu muumini wa kweli lazima kwanza ahakikishe imani yake ni thabiti kama alivyokuwa nayo Abul Fadhl Abbas. Hakuwa ni mtu wa kutetereka na imani yake wala nafsi yake. Lakini pia tunajifunza ya kwamba elimu ni kitu cha msingi sana na ni mwongozo mkubwa sana katika dini. Hauwezi ukawa na imani sahihi pasina kuwa na elimu. Hivyo elimu ni chombo muhimu ambacho mtu unapaswa kuwa nacho kwa ajili ya kuwa na muongozo sahihi wa dini yako. Lakini jambo la tatu ni utiifu na heshima kwa kiongozi na mtawala katika dini yako. Kama alivyo Abul Fadhl Abbas, muda wote wa maisha yake yote alikuwa akimuita ndugu yake Al-Imamu Al-Husaini sayyidi, bwana wangu, kiongozi wangu. Hajawahi kumuita ya akhi. Alitumia neno ya akhi mara moja peke yake katika maisha yake, pale ambapo amepigwa mapanga, amekatwa katwa na mikono yake imekatwa, ameanguka chini, kwenye macho yake kuna mishale. Hapo ndio alihitaji usaidizi wa ndugu yake Al-Imamu Al-Husaini, akaita akhi al-Husain adrikni, ndugu yangu Hussein nisaidie. Lakini kabla ya hapo, kila alipokuwa akienda au kila alipokuwa akikutana na Aba Abdullah al-Hussein alikuwa akimuita sayyidi. Na katika jambo jingine la mwisho ambalo tunalipata kutokana na historia ya mtu huyu mtukufu ni ushujaa. Waislamu tunapaswa kuwa mashujaa. Ushujaa haina maana ya kiburi. Tusije tukatafsiri kwamba ushujaa ni kiburi. La, ushujaa kwa maana ya ukomavu wa mwili, utayari, uthubutu, kuwa tayari kwa nafsi yako na kwa mali yako na kwa kila ulichokuwa nacho kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu. Huo ndio ushujaa. Na tufate maelezo ya Qur'ani kwamba ashiddau ala al-kuffar ruhamaa bainahum. Ushujaa tunaopaswa kuwa nao sisi, tuwe wakomavu, wakakamavu, wenye nguvu mbele ya makafiri, lakini baina yetu tuoneane huruma. Huo ndio ushujaa ambao tunaelekezwa nao ndani ya Qur'an. Hivyo ndugu zangu, kuhusiana na historia ya Abul Fadhl Abbas kuna mengi sana ya kujifunza. Hayo ni yale ambayo tunayapata kwa uchache kutokana na historia hii tukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqihi ajma'in Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sha'ban shahri man sama yawman min shahri wajabat lahu al-janna. Wa qala aidan, Sha'ban shahri faman sama yawman min shahri kuntu shafi'ahu yawm al-qiyamah wa man sama yawmayn min shahri ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kama nilivyoeleza mwanzo kwamba tupo katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao tupo ndani ya ugeni wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Kutokana na ugeni huu na fadhila nyingi zilizopo ndani ya mwezi huu, kuna mengi yanaelezwa ya kwamba mwezi huu ni mwezi ambao ukifunga unalazimika wewe kuingia peponi. Mwenyezi Mungu anakuepusha na moto, anakuepusha siku ya Kiyama na matatizo ya aina yoyote, utaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Na katika hadithi nyingine, mwenye kufunga siku moja katika mwezi wa Shaaban, siku ya Kiyama Mtume Muhammad anakuwa muombezi wetu na mtetezi wetu. Tunapata shafaa ya Bwana Mtume Muhammad siku ya Kiyama.
Na mwenye kufunga siku mbili katika masiku haya ya mwezi wa Shaaban, Mwenyezi Mungu anakusamehe dhambi zako zote ambazo zimetangulia katika maisha yako. Hivyo ndugu zangu, naihusia nafsi yangu kabla ya kuwahusia nyinyi ya kwamba tuwajibike na tujilazimishe kufunga katika masiku haya ya mwezi wa Shaaban, kwa sababu ni mwezi wa ugeni wetu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Na katika fadhila nyingine ambazo zinapatikana ni kwamba riziki zinakuwa ni nyepesi mwenye kulazimiana na matendo mazuri ambayo yanatakikana kufanyika ndani ya mwezi wa Shaaban. Na kuna amali ambazo tujilazimishe kuzifanya ni nyepesi sana, ambazo hazichukui muda. Katika amali ambazo tunapaswa kuzifanya sana katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban ni kusema mara 70 astaghfirullah wa as'aluhu tauba, mara 70 peke yake, astaghfirullah wa as'aluhu tauba. Lau ukikaa ukasema astaghfirullah wa as'aluhu tauba, haichukui zaidi ya dakika 5 utakuwa umeshamaliza mara 70. Na unaweza ukasema pia astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa arrahmanur rahimul hayyul qayyum atubu ilayhi, mara 70, na ni kitendo ambacho pia hakichukui muda mrefu. Lakini pia ni vizuri pia kutoa sadaka sana. Kwa mujibu wa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume anasema, an yatasaddaqa fi hadha ash-shahr walau binisfi tamra liyarhama Allahu ta'ala jasadahu ala an-nar. Utoe sadaka hata kama ni kipande cha tende, kipande cha tende, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile sadaka utakayoitoa Mwenyezi Mungu hataruhusu mwili wako wewe kuchomwa na moto siku ya Kiyama. Lakini pia kikubwa na cha msingi zaidi pia ni kukithiri kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Ali amiril mu'minin. Allahumma salli ala Allahumma salli wa sallim wa barik ala siddiqati tahira Fatimah az-Zahra alayha salam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala imamai al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyida shababi ahli al-janna.